Na moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Na kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Mozambiki, raia wapanga kuandamana mpaka kieleweke. Minembwe ya amkia kwenye machafuko baada ya waasi wa Twirwaneho kujaribu kuchukua uwanja wa ndege. Kivu ya Kaskazini, wazalendo wakamata magaidi 14 wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF mateka. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji kokote ambako unakuwa huko unasikiliza matangazo yetu, na kumbuka tu kwamba bado operesheni Saidia Mzalendo iko inaendelea ili kuweza kuungana na wale ambao tayari wamekwisha kuanza operesheni hii. Tafadhali wasiliana na Baraka1 TV kupitia hizo namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako, na unapomsaidia mzalendo jua kwamba unakuwa unasaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Msumbiji. Raia wa hapa kuandamana mpaka kieleweke. Kutokana na machafuko ambayo yalianza tokea mwezi wa 10 baada tu ya uchaguzi kufanyika, ikiwa ni tarehe 9 mwaka huu wa 2024, wananchi wameendelea kuandamana na hivyo kuzidi kuipa serikali iliyotangazwa wakati mgumu na kusababisha baadhi ya viongozi wa serikali hiyo kuikimbia nchi ya Msumbiji. Huku mpaka sasa hivi hali ya sintofahamu ndiyo iko inazidi kutanda moto, huku raia wakichoma nyumba, wakichoma pia sehemu za biashara na kufanya wananchi kuishi ndani ya wasiwasi katika nchi ya Mozambiki. Tuliongea na Mto Shaban Tofil akiwa ni mchambuzi wa masuala ya siasa barani Afrika na alikuwa na mengi ya kuzungumza. Hebu kwanza tumsikilize.
Na labda kwa wale ambao hawakuweza kujua historia, nini ambacho kilisababisha mpaka hayo maandamano yaweze kupamba moto kiasi hicho? Na je, unahisi kama ni kweli upinzani kwa dalili ambazo zinaonekana upinzani ulikuwa unashinda uchaguzi huo? Maana wanalalamika kwamba uchaguzi ulikuwa ni wagumashi tokea wanaanza kuchagua mwezi wa 10. Walikuwa na mashaka sana, maana mchakato ulivyoendeshwa ni kama kulikuwa kuna dalili za wiziwizi. Wewe kama mchambuzi wa siasa una mtazamo gani kwa hilo ambalo upinzani unalalamikia?
Na historia ambayo imesababisha vurugu mchini, maandamano yazuke kati ya raia, ni kwamba ni kutokana na uchaguzi ambao umekuwa tarehe 9 mwezi wa 10 uliotegemewa na uchaguzi ambao haukuwa wa haki na wa wazi kutokana na watu waliokwenda kugombea na waliokwenda kuchagua. Kulikuwepo na wagombea, lakini kuna mgombea mweza ambaye amesababisha kwamba vurugu iwepo mchini. Ndugu huyo wanamuita Venancio Mondlane. Venancio Mondlane yeye hakukuwa na chama kilichokuwa kamilifu, tuseme kwamba alikuwa kama vile mgombea huru, licha kwamba alikuwa na chama chake, na baada ya chama kukataliwa alikwenda kujiunga na chama kingine ambao kinaitwa chama cha Podemos, na hicho chama kilikuwa ni chama kidogo tu cha chini sana, akajiunga nacho na akawa ameibuka katika ule mshindo kwa kuwa mgombea halisi na kutarajiwa kwamba jamii inaweza kupata mabadiliko kupitia yeye. Lakini tu kwa mtazamo ambao hupo ni kwamba yeye hakuchaguliwa kupitia chama, Bali wananchi wamemchagua kama vile mtu binafsi ambaye anaweza hakaleta mabadiliko kutokana na serikali ambayo ipo, serikali ambayo hailengi maslahi ya jamii, maslahi ambayo haitetei jamii, maslahi ambayo inakwenda kugandamiza jamii, serikali ambayo haina upeo wa mpakuu kwa jamii. Jamii inalalamika, mateso yako mingi, kodi zinapandwa siku kwa siku, mashule haziboreshwe, mabarabara hivyo, mahospitali watu wana, yani hali inakuwa ni tete. Alafu kijana mzee huyu Venancio yeye amejitokeza na katika sera zake kwelikweli zimeonekana kwamba yeye anaweza akaleta mabadiliko, na hivyo jamii imejikita ili kuweza kumchagua, na waliingia katika kampeni na waliingia katika uchaguzi na watu kwelikweli, kulingana na misemo ya watu wanavyokwenda kuona, wanavyosema na kadri tunavyoona, ilionyesha inahashiri kwamba amekuwa mshindi. Lakini kutokana na vyama vyetu, serikali zetu kwa sasa hivi za Afrika, kulingana hazina ule upeo wa kuwa anaachia madaraka kwa mtu mwingine kwa kuogopa labda vitendo vile ambavyo wamekwenda kuvitenda, vitendo vya unyanyasaji, vitendo visivyokuwa vya ubinadamu, wanang'ang'ania madaraka. Lakini isingekuwa vyema kama wangeliachia madaraka, na hata haya yote ambayo yanapitikana mchini ya maandamano labda hasingekuwa kwa jamii.
Na baada ya kuweza kumsikiliza Mto Shabani Teofil kutoka huko Mozambiki akizungumzia jinsi vurugu zilivyoanza na nini ambacho kisababisha vurugu hizo ziweze kuendelea. Kwa taarifa zaidi utapata makala maalum ambayo tumetengeneza ya Mozambiki hapo majira ya saa 9 za jioni kupitia vipindi vyetu vya Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuingie tarafani Fizi, ndani ya kijiji cha Minembwe ambako Minembwe yaamkia kwenye machafuko baada ya waasi wa Twirwaneho kujaribu kuchukua tena uwanja wa ndege na hivyo kuangukia pua. Wakati duniani kote Wakristo wakisherekea kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo hiyo tarehe 25 mwezi wa 12, ndani ya Minembwe imeamkia tofauti sana, maana wameamshwa na milio ya silaha nzito nzito pamoja na silaha nyepesi, huku waasi wa Ngumino Twirwaneho wakishutumiwa kuanzisha vita tiifu kwa serikali ya Kinshasa. Hiyo sio mara ya kwanza kwa waasi hao kuivamia majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa kutaka kuchukua Minembwe pamoja na uwanja wa ndege, lakini juhudi zao zimeangukia pua. Hizi hapa shuhuda kutoka ndani ya kijiji cha Minembwe.
Siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kumeinuka vita ya M23 ikichanga na Twirwaneho ya Makanika ya kuatake Minembwe. Walianzia Ilundu wakapiga Runundu wakapiga Vomi. Objectif ni kusema ya kwamba wakamate aerodrome ile kwanja ya ndege ya Minembwe kusudi wafanye Minembwe Bunagana ya pili ya Sud Kivu. Ni hiyo ndio maana sisi wazalendo wote wenye huko kofondi hatukuchagua wazalendo wa Bishambuke, wa CNPSC ya mzee wa Kutumba, wa nani wa nani, sisi wote tumeinuka ya kwamba tutetee nchi yetu. Sawa, Minembwe haiko Rwanda, Minembwe haiko Uganda, Minembwe haiko Kenya, Minembwe ni Kongo. Na ukikamata ile aerodrome ya Minembwe itaonekana kama ni sisi ndio tumeomba. C'est pourquoi tumekuja kwa wingi tusaidie FARDC yetu kusudi ile kiwanja ya ndege isiinuke. Voilà pourquoi ile vita imekuwa. Wamependa wakuye mawakati ya Noele kusudi wadistraire watu. FARDC itakuwa distraire mapombe nini na nini, wazalendo kwa mapombe ili wakamate ile kiwanja ya ndege ya Minembwe. Sasa na sisi tumesema NON, tunakatala kiwanja ya ndege haiwezi kukamatiwa mpaka ni sisi tukamatiwe. Tangu jana mpaka leo vita iko, sisi wazalendo na M23 ya Makanika. Hata radio Minembwe, radio Tuungane Minembwe ndio radio kuu ya Minembwe, haikusema hata leo kabisa. Haikusema leo sababu vita imekuwa kali, walikuwa walishasogea jana magharibi siku ya tatu ya Noele, walikuwa waishasogea kiwanja ya ndege ya Minembwe isi waikamate wadhibiti, lakini sisi wazalendo tumetokea nyuma tukawapiga FARDC kuwapiga mbele. Alors amani imekuja kabisa, walipuse kwa mbali sasa sisi na FARDC kabisa, hakuna hata tatizo. Minembwe ni salama, hakuna problema. Wanyarwanda wa Minembwe wana marshe salama, wa Mushi wa Komersa, kila kitu yote ni salama.
Mwanzo ulisema kwamba ni wanamgambo wa M23 wanaokuja kuchangana na Wangomino Twirwaneho ambao wamekwenda kusababisha huo ukosefu wa usalama, wakati inafahamika kuwa M23 wako mashariki kaskazini mwa DRC, nikimaanisha Kivu Kaskazini. Likoje hili huko Kivu Kusini? Pia wameshapatikana, aidha wameshaanza kuonekana hawa wa M23?
Ndugu mtangazaji, ni neno lenye Wakongomani hawajui wala community international haijui. Mujulisho ya kwamba tangu leo ya kwamba M23 imeshuna na Nord Kivu, M23 ishakuwa ya mingi hapa Sud Kivu.
Na baada ya taarifa hizo kutoka Minembwe, jinsi waasi wa Twirwaneho walijaribu kuchukua uwanja wa ndege lakini kushindwa kufanikiwa na hivyo kukungutwa vibaya na majeshi ya FARDC huku wakishirikiana na wazalendo. Tuingie moja kwa moja huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Wazalendo wawakamata magaidi 14 wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF mateka. Wazalendo wamefanikiwa kuwaweka nguvuni wa magaidi 14 wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF huko maeneo ya Kibumba na kupelekwa mikononi mwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Maasi hao wamepelekwa jijini Goma ambako watatambulishwa rasmi kwenye vyombo vya habari vya kimataifa. Na upande mwingine, ujumbe kutoka Kichanga ni kwamba magaidi wa M23 wameondoka Kichanga kwenda Lubero kwa nia ya kwenda kuwaongezea nguvu wenzao ambao wakunapitia kichapo kitakatifu kutoka kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Jeshi la taifa la wataka raia kuondoka eneo ambako mapambano yanazidi kupamba moto ili wapate nafasi ya kuwakunguta vizuri maadui ambao wanatumia raia, makanisa, vituo vya afya kwa ajili ya kujifichia. Hii ni Baraka1 TV.
Bazwi bango sikoyo nde na ambushi na biso kuna, tokangi bango nde na maboko.
Charlie, tozwi bango
Bango oyo batigre, bango oyo mangoli wana bomona wana omona simi bango nde banyama ba M23 banini.
batigre nde bazwi bango batigre
Ah,
Obanga te, biso tozwa bango nde na maboko.
maboko.
Wana sikoyo batigre bango wana omona tokangi bango awa. Tigre ye wana aosala mosala
Tige force
wakolobaloba, me mosala nde ezomonana mingi.
na miso.
Bango wana zwi bango deja mateka.
Mateka bazwami deja.
Bango oyo omona bango te,
bango ya foto moko tozwi bango mateka, tozwi bango na mbushi.
Bango oyo omona ete.
omona bango te. Bango wana omona bango nde bango oyo tozwi bango.
Ah, courage na mosala.
Wana sikoyo komanda bolika ye wana ozomona ve wana tika makasi wana ke.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Big up sana kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Big up pia kwa Rama K kutoka Afrika Kusini. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, so ungana na wale ambao tayari wamekwisha kuanzisha operation hii kwa nia ya kuweza kuwapelekea vyakula pamoja na mahitaji muhimu ndugu zetu wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa vita. Huu ndio mwisho wa taarifa hizi za asubuhi hii ya tarehe 27 mwezi wa 12 2024. Tukutane pia kesho kwa taarifa zingine za moto za asubuhi, lakini pia usisahau kwamba vipindi vyetu bado vinaendelea. Saa 6 utapata habari kamili za magaidi 14 ambao waliweza kukamatwa, walikamatwa kamatwaje na nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na hii ni Baraka1 TV. Chao chao.